Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Akhi mushahid, nukta yetu ya pili katika kipindi chetu ni jiografiyatul bait. Jiografia ya nyumba, nyumba yako iko wapi? Wakati mwingine mtu anapokuwa anataka kufanya biashara, anafungua mlango na nini, hutafuta eneo maalumu la biashara yake. Nyumba ni kiwanda maalumu cha kuweza kuweka familia yako, familia ambayo itakuwa biidhnillahi taala mwende mkakutane katika abwab aljinani, kwenye milango ya pepo ya Allah subhanahu wa taala. Nyumba yako unataka kuijenga wapi? Umepata nafasi, umepata kiwanja, ndiyo, ni wapi? Kwa sababu ni sehemu watu wengi wataka kujenga, lakini hawaangalii kwamba anajenga wapi. Hapa ninapojenga panastahili kuja kuweka familia yangu, kweli nitapata watoto wema hapa ula? Jiografia bait. Nikifungua na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala alipomtaja tilka almar'atu almu'mina Asiya imra'atu Fir'aun, qala Allahu ta'ala hikayatan anha qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa 'amalihi wanajjini min alqawmi adh-dhalimin. E Mola wangu, nijengee mimi kwako nyumba. Wanasema wanachuoni, fasalat aljiwar qabla ad-dar, akaomba ujirani kabla ya kuomba nyumba. Rabbi ibni li indaka baitan, Allah nijengee kwako nyumba, nijengee kwako, sio nijengee nyumba, nijengee kwako nyumba. Wanasema hadhi almar'a salat aljiwar qabla ad-dar, aliomba ujirani kabla ya kupewa nyumba. Indaka baitan fil janna wanajjini min fir'auna wa amalihi wanajjini min alqawmi adh-dhalimin. Albaitu said, tuangalia jiografia kwanza. Kuna baadhi ya watu nyumba zao zilizidi thamani kwa sababu ya jiografia, nyumba yake iko wapi. Bali imekuja katika baadhi ya riwaya katika Banu Salima, hadhi kabila ambalo lilitaka kuuza nyumba zao kwa sababu ziko mbali na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipoambiwa fadhil jamaa na mtu kuwa karibu na msikiti, fa aradat an tabia diyarahum, wakakadiria wakakaribia kuuza majumba yao, nyumba zao wakataka kuziuza kwa bei rahisi. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam akawaambia, ya Bani Salama diyarukum tuktabu atharukum, ya Bani Salima, majumba yenu mnaandikiwa athari ya nyayo zenu, bi maana msiziuze. Maadamu mnakuja mnawahi, msiuze majumba yenu kwa thamani ya chini kwa sababu ya kutafuta ujirani na Mtume wa Mwenyezi Mungu au na msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiografiyatul bait. Wakati mwingine wewe umeshakuwa ni mtu mzima, unaweza kubeba mambo mengi. Nyumba ipo karibu na baa, hoteli kubwa, vinywaji, matusi. Inawezekana kutokana na utu uzima utasema mimi hula hutoathirika, lakini sio kweli. Hakuna jambo linaloonekana na jicho mara kwa mara au linasikika kwenye masikio mara kwa mara alafu lisiache athari katika nafsi hata ya mtu mzima. Lakini kwa mtoto mdogo ndio anaathirika zaidi, kwa sababu yale maisha anayachukua na yaakisi katika maisha yake. Hivyo basi, ndugu yangu ambaye una nia njema, uende ukaingia katika abwab aljinan, wewe na familia yako, ni lazima uwe na jiografia. Nyumba yangu hii ambayo nataka mimi niijenge iwe wapi? Wapi nijenge nyumba? Bali wakati mwingine hata ni nachagua sehemu ya kuishi. Imekuja katika baadhi ya akwali kwamba yupo Yahudi mmoja aliuza nyumba kwa bei kubwa mpaka madalali wakamwambia, nyumba yako la tastahiqu bihadha thamani, nyumba yako haina thamani ya kiasi hicho. Asema naam, nusu ya thamani ni ya nyumba na nusu ya thamani ni ya mtaa, ipo karibu na Abdullah Mubarak, baadhi wasema ipo karibu na Imamu Abu Hanifa rahimahullah. Inatajwa kama thamani yake labda kama ni milioni 2, basi milioni 1 ni thamani ya nyumba, na milioni 1 nimezidisha, nyumba imepata thamani kwa sababu nyumba yangu ilipo ipo mtaa wa waja wema. Atakayekuja hapa namuuzia nyumba, lakini namuuzia thamani ya mtaa ambao nyumba yangu ipo. Hivyo basi nyumba yako yatakiwa uweze kuiangalia kwamba hichi kama vile kiwanda, nataka niweke familia yangu ambayo itakuwa na mazingira bora tofauti na mazingira mengine.
Na ndio maana sasa hivi watu wengi sana wanaona inatosha kujenga nyumba, wakaweka fensi kubwa na kuweka waya za umeme na kuweka mambwa na kuweka mlinzi. Wanaona kama vile inatosha, umejifungia ndani kama uko peke yako, ili usiweze kuchanganyikana na watu. Lakini takriban kilicho karibu na wewe kinaweza kukuathiri, kama sio leo ni kesho. Ndugu yangu mtazamaji, leo kwa tutazungumzia kuhusu jiografiatul bait, nyumba jiografia yake takiwa iwe wapi ndio itakuwa nyumba yenye furaha. Nyumba yako katika jiografia yake katika maeneo maovu, nyumba yako kupata furaha ni jambo nadra sana. Tuishie hapa, tukutane kwenye kipindi kijacho. La liqa, assalamu alaykum wa barakatuh.